Ehe.
Muziki wetu wa huku tunakuwa ni wa kujinyima, angalau unakuwa umimi sana. Unashangaa kwamba umimi unatokaje?
Yeah.
Labda mtu anahitaji kujua kitu fulani, alafu mwisho wa siku wewe unahitaji kwenda kuomba msaada wa kukusaidia kitu fulani, unashangaa kwamba mwenzako anakuwa anakunyima mpaka ule ndio umimi, na hili jambo ni kwa maproducer wengi sana wa Iringa.
Yes. Yeah. Yeah. Na vipi hili swala unaliongelea kwa undani, inaonekana kama hichi kitu kishawahi kukutokea mzee wangu. Hebu tuelezee, tutupe experience kidogo. Vipi ushakutana na hicho kitu kwamba unataka kitu kwa producer mwenzako afa akakukunjia kama ile bwana yeye tafuta na wewe cha kwako?
Of course ninaweza nikasema ni yes, kutokana kwamba kuna wakati fulani au kuna kipindi fulani, kipindi najitafuta kama producer, sawa.
Ehe.
Nishai kwenda studio fulani eneo fulani, unaelewa eh?
Yeah, Studio X. Yes.
Kwa niaba ya kwenda kujifunza vitu fulani, maana kipindi hicho nilikuwa bado sijajikava kama producer, sijajipata, umeona.
Ehe. Ungejipata, ehe.
Basi nikajaribu kwenda kuongea na mtu fulani kwamba naomba nisaidie kitu fulani, lakini mwisho wa siku alinijaribu kuniignore.
Mm.
Unafahamu mtu kama hataki anakuambia tu kwamba
Yeah. Kwa hiyo kama akakucrash kwamba bana haiwezekani.
Kwa hiyo kama hili mwenyewe nilijiongeza kabisa moja kwa moja, kwa hiyo nikaona ni umimi, lakini sio kwa mmoja, kwa baadhi kama watu wawili watatu nilienda nikaona hili jambo liko hivyo, na sio tu kwa maproducer, hata pia wasanii nao wako hivyo hivyo.
Yeah. Mm. Basi bana, nikuulize swali bana producer Smile, au sio? E bana, unawashauri nini sasa maproducer wa Iringa wafanye nini au mfanye nini nyinyi kama maproducer kwa umoja wenu ili muweze kunyanyua mziki wa Bongo Flava kutoka hapa Iringa Tanzania? Maanake watu wetu tuna wasanii wengi bana, wapo kina Loni Boy, wapo kina nani, wapo washikaji wengi. Sasa wenyewe wanaamini napo kwa sababu Iringa kumekukavu kimziki, wanaamua waende Dar es Salaam, wanakimbia Dar es Salaam, wanaamini kwamba Dar ndio kuna mashavu ya kutoka kimziki. Vipi, unawashauri nini maproducer wenzako ili waweze kunyanyua mziki na tuweze kupata wasanii wengi? Maana vipaji ni vingi kaka.
Yeah, of course ni kweli. Ujue cha kwanza mimi nachoshauri maproducer wenzangu sio kwamba Iringa hakuna wasanii wanaofanya vizuri.
Mm. Yes. Wapo.
Sawa.
Mm.
Wasanii wanaofanya vizuri wapo sana, tena ni wengi sana sana zaidi ya sana. Umeelewa eh?
Yes.
Lakini ule ukaribu wetu wa kujiorganize baina ya maproducer, sawa, hii inafanya nyanda za juu kusini, hususan katika huu mkoa wa Iringa, tuwainue wengine kimziki na hata sisi maproducer wa Nyanda tuweze kupata kitu fulani au tuweze kuwa na umoja ili mradi kuweza kuwezesha gurudumu mbele.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Maana ninachokisema hivi kwa sababu gani? Kwamba maproducer tukishirikiana, maproducer tukiwa kitu kimoja, huwa tunaweza kufikisha sehemu fulani.
Yes. Yeah.
Angalia hususan labda maproducer wenzetu wa Dar es Salaam, Etukiza akipiga biti lazima Laiza amalize, umeelewa?
Yeah. Okay.
Au Etukiza akipiga biti lazima mwingine amalize, umeelewa?
Mwingine anafanya mixing. Eh.
Kwa hiyo sasa ule umimi ambao ule umoja ambao wanao wenzetu na sisi tunapokuwa tuna umimi wa binafsi mtu mmoja mmoja, hii inatufanya kwamba moja kwa moja kazi zetu zisifike pale endapo zisifike mahali ambapo sisi tunataka tufike.
Eh. Eh.
Unashangaa sikio langu mimi la producer ambaye ninaweza kufanya mix, naweza kushangaa, naweza kufanya mix lakini beat siwezi kupiga, lakini nitang'ang'ania vyote nifanye mix.
Eh. Ah, okay.
Lakini hiyo kitu kinakuwa hakimake sense of course. Umeona, ukitaka kufanya kitu kizuri ni lazima maproducer wawili, zaidi ya wawili au watatu wafike kwenye kazi moja.
Wafanye kazi.
Yeah.
Eh bana, shout out sana bana Spyro, producer wa muziki kutoka Iringa Town. Shout out sana kaka, shukrani sana.
Asante sana.
Ya poa. Eh bana, mpenzi wa msikilizaji wa Hope FM 98.1, huyo alikuwa ni Spyro.